Yes, katika wasanii ambao huwezi ukakosa kuwazungumzia hapa Tanzania ni kuhusiana na msanii anayekwenda kwa jina la Harmonize ambaye anatokea katika lebo kubwa kabisa hapo Tanzania, lebo ya Wasafi, ambapo kwa sasa hivi mwendo wake Harmonize anafanya vyema sana na yuko poa kabisa kutokana na kazi zake ambazo anazitoa ili kulingana na kuwafurahisha mashabiki zake ambao wanamkubali na pia hata kujikuzia mashabiki wengine. Kwa sasa hivi ametoa wimbo mwingine ambao ameshirikishwa, sio amemshirikisha, ameshirikishwa na Dully Sykes ambaye amefanya naye nyimbo nyingi, amefanya nyimbo naye nyimbo kama tatu hivi. Hii inaweza ikawa ya tatu amefanya naye Inde, lakini bado akafanya na wimbo mwingine pia, lakini huu ni wimbo wa tatu ambao unakwenda vizuri kabisa. Amefanya vyema miondoko yake alivyocheza, alivyo flow, ni msanii yuko bora kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema anajituma na anafanya kazi nzuri kabisa, ambapo mpaka sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanatamani wafanye naye collab, lakini kutokana na level alipo nayo sasa hivi ni ngumu sana kupata naye au kufanya naye kazi kirahisi. Na ikumbuke tu kwamba huyu jamaa nyimbo zake au nyimbo zake nyimbo nyingi ambazo ameshirikishwa na watu wengine, naona nyingi zinawekwa kwenye akaunti yake, mbali na wasanii wengine ambao ni wakubwa kutokea huko Nigeria labda na wasanii wengine na wa namna, lakini wengi ambao amefanya nao hapa Tanzania, nyimbo zake nyingi zipo kwenye nyimbo ambazo amefanya nao zipo katika akaunti yake ya YouTube. Kwa mfano Ben Pol amefanya naye, lakini wimbo wake upo kwenye akaunti ya Harmonize, lakini pia hata katika hii ngoma ipo katika akaunti ya Harmonize. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Harmonize kwa kazi ambazo anazifanya. Mimi naweza nikasema ni makubaliano ya baina pande mbili, kwa sababu hii ni biashara. Kwa hiyo hii ni vyema kabisa na iko poa, na sidhani kama ina tatizo lolote, ila tu niambie maoni yako kutokana na kazi na mwendo ambao anaofanya Harmonize. Je, uko vizuri au anafanya anazingua au anafanyaje? Unaweza ukatoa maoni yako kupitia ukurasa wa maoni hapo. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadat, na nikukumbushe tu kwamba tazama na video zingine zilizowekwa hapo nyuma, na usisahau kusubscribe kwa sababu kupitia hapa utapata vitu vingi na vizuri. Asante, bye bye.